Na tutaendelea na jitihada hizo kusikiliza kila mtu, wapi kuna gap, tukubali kukosoana na anayekosolewa kubali kujikosoa, then turekebishe, tuende na mambo yetu.
Allahu Akbar, Mungu mkubwa, kwa haya uliyoyaongea, na nukuu, tukubali kukosoana na anayekosolewa akubali kujikosoa, then turekebishe, tuendelee na mambo yetu. Tazama naja mbele zako kwa wakati mwingine tena. Naongea haya machache kwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kwamba katika haya uliyoyaongea, Mungu na akuwezeshe, Mungu na akutie nguvu katika haya uliyoyaongea katika utendaji wako. Waarabu wanasema Allahu Akbar, Mungu mkubwa. Kwa haya uliyoyaongea, Mungu na akutie nguvu, Mungu na akuwezeshe katika haya uliyoyaongea, iwe popote uendapo, iwe popote uwapo, uwe unayakumbuka sana haya maneno na uyakumbuke sana haya maneno uliyoyaongea. Naamini katika hili Mungu atakuwezesha. Na nukuu kwa ufupi maneno uliyoyaongea. Nimesema kwamba tutaendelea na jitihada hizo kusikiliza kila mtu, wapi kuna gepu, tukubali kukosoana na anayekosolewa akubali kujikosoa, then turekebishe, tuendelee na mambo yetu. Naamini kabisa huu ndio ubinadamu, huu na huo ndio ubinadamu, kukosoana, kuonyana kwa lengo la kujengana, ndio ubinadamu, ndio utu, kwa lengo la kukosoana, kukemeana, kuonyana kwa nia njema, kwa lengo la kujengana, ndio utu, ndio ubinadamu, ndio utu, ndio ubinadamu. Nasema, narudia tena kusema, kwa haya niliyoyanukuu uliyoyaongea Rais Samia, Mungu na akutie nguvu, Mungu na akuwezeshe katika haya uliyosema. Tunaendelea na jitihada hizo kusikiliza kila mtu. Naamini kabisa akisikilizwa kila mtu, akisikilizwa kila mtu, kila mtu, na naamini hivyo ya kwamba tukiendelea na namna hizi za kukosoana, kukemeana kwa lengo la kujengana kwa nia njema, naamini kabisa ndio utu, ndio ubinadamu, ndio utu, ndio ubinadamu. Kuna mhubiri mmoja alishawahi kusema, akuonyae katika Bwana ndiye rafiki, na anayekuacha katika kupotea ndiye adui. Kwa hiyo ndio maana nimesema ya kwamba Mungu na akuwezeshe Rais Samia Hassan katika haya uliyoyaongea, niliyoyanukuu, uliyoyasema kwamba nayarudia, uliyoyasema kwamba tunaendelea na jitihada hizo tunaendelea na jitihada hizo kusikiliza kila mtu, wapi kuna gepu, tukubali kukosoana na anayekosolewa akubali kujikosoa, Then turekebishe, tuendelee na mambo yetu. Kuna mambo kama katika hayo uliyoongea, kuna mambo kadhaa uliyosema tunaendelea na jitihada hizo kusikiliza kila mtu, wapi kuna gepu. Lakini mbili, umesema tukubali kukosoana na anayekosolewa akubali kujikosoa. Tatu, then turekebishe, tuendelee na mambo yetu. Naamini hayo ndiyo utu, ndiyo ubinadamu. Naamini yakitendewa kazi zaidi zaidi na zaidi na tena na tena na tena, tutapiga hatua moja mbele. Neema ya Yesu iwe pamoja nawe. Amen.